Kwa upande wa timu ya Coastal Union, wenyeji Coastal Union, golini endelea kubakia Abubakar Abbas, Kibailo na Masudi wakitokea pembeni.
Mgongoni, Salum Ali Salum jezi nambari 2 mgongoni, Mjenja Alban Chirwa jezi namba 3 mgongoni,
Mbele kule yuko Isa Bushe pamoja na Raizin Hafidh, wenyewe ndio watakuwa wakiongoza mashambulizi kwa upande wa kikosi hicho cha Coastal Union, wanamuita Kipemba wenyewe.
Rais Hafidh Haji nambari 11, Hamad Rajab Haji Mengi jezi nambari 10 mgongoni.
Simba kikosi chao ikionekana leo Erasto Nyoni na Ndemla watakuwa katikati pale, wakati pembeni atakuwepo Dilunga pamoja na Morrison, wakati Chama na Boko watakuwa juu kule kuongoza mashambulizi kwa upande wa Simba.
Hicho ni kikosi cha timu ya Coastal Union kutoka Tanga. Kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, kisha mchezo wa leo kati ya Simba na Coastal Union.
Kocha Juma Mgunda akiwa na meneja wa timu pale mwanzoni kabisa, loka mwanzo ndio meneja wa timu Sven van der Broek.
Coastal Union jezi nyekundu, nukta nyeupe, soksi nyekundu.
Hussein Athumani kwa filimbi hiyo. Ni kwa mkuu kwa kuambia tu asalamu alaikum popote pale ulipo nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, popote pale ambapo unafuatilia kupitia Azam Max. Lakini kwa wale wote ambao wanafuatilia kupitia vingamuzi, basi endelea kupata burudani.
Center referee ni Hussein Alhima Athumani huyu.
Anajaribu shuti la mbali kule, lakini alikwenda nje. Abdul Nasser Sultan Demla na ikaiweka ndefu, bado bendera iko chini. Dilunga ndani ya boksi, namna gani? Kazuri goalkeeper ndani kwa Bernard Morrison. Sasa BM3 ingiza pasi maridadi ile, bado kabumu laendelea kwamba yuko onside. Pambana pambana, Boko anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Dilunga, kama amelewa hivi, kama amelewa lakini adondoki, anayumba yumba lakini yuko sawa sawa. Mapema tu, hakuhitaji dakika nyingi Simba kuwatangulia Coastal Union.
Dakika ya 14
Hassan Hamisi Dilunga, wakidhani pengine Boko ameotea, bendera ikawa iko chini ya line 1,
mchezaji
wakadhani na Dilunga pengine ameotea, akatoka kipa kapigwa chenga ile
Said Hassan Dilunga jezi namba 24 anatokea Simba goli la kwanza.
na HD akafunga goli kwa kiwango cha HD. Simba wanatangulia hapa uwanja Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mwangosi, goal kick. Sultani anaonyesha usultani wake. Zimbwe Junior amepita nao maridadi sana ile. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Abushia anafanya tackling ile, mwamuzi anasema hapana. Pata Simba. Zimbwe Junior alipiga baskeli ile, Abushia akaenda kutandika reli zile. Morrison anawekwa chini, goalkeeper Coastal Union. Morrison alituliza ile, kama anataka kumpa mtu pembeni, akataka kwenda akatulizwa ile, ndio patuane. Chama Chama anapiga moja kwa moja kule, gonga mwamba, inarejea uwanjani. Coastal Union akitengeneza na wenye shambulizi. Kipemba kutoka pembeni kule kwa Kibailo, anaingiza ndani kule na pangule Aishi Manula akaenda nje. Wameanza fupi ile, Msonga ametangulizwa tena ndani huko, tuliza maridadi sana ile, anajaribu Sultan kwenda nje, mpira ule Abdul Nasser Sultan, kiungo mkabaji wa Coastal Union, kocha yake ni Nyoni, amechezewa ndivyo sivyo. Hassan Dilunga alikuwa tena 1-2 ile, Dilunga ameupata. Mwamuzi anasema amesukumwa. Free kick nyingine wanapata Simba nje tu ya 18. Chama ameamua kuitoa nje ile. Bernard Morrison naambia tiktaka yako umemrukia mtu badala ya mpira. Umemrukia Captain Salum Ali Salum Kipemba. Alituliza moja Bernard Morrison, lakini katika kutaka kupiga ile acrobatic kick sio kumfuata kwa haraka. Dilunga naingiza ndani kule, apambana nafasi ile kwa Boko, mawili mawili. John Raphael Boko pamoja na kubugudhiwa bugudhiwa hapa, ananyanyua tena mashabiki ndani ya dakika 25 tu wananyanyuka mara mbili mashabiki wa Simba.
Simba
Coastal wajiangalie kisije kikawakuta cha msimu jana.
wanapata goli la pili.
Mchezaji jezi namba 22 John Raphael Bocco anaipatia Simba bao la pili.
maana wamekuwa wakipigwa nyingi nyingi, sasa wajichunge. Alivutwa vuta ile na Sefu Bihaki Yona pamoja na kuvutwa vutwa, lakini yeye tayari alishalitazama lango. Assist maridadi sana ile kutoka kwa Dilunga, Bocco akaitendea haki. Wamepoteza tena sasa kwa Dilunga, ameiweka kule kwa Morrison, nafasi nzuri sana ile, anaikimbilia Morrison, Bocco! John Raphael Bocco kwa mara nyingine tena akiwanyanyua Simba. Goli lake la pili la tatu kwa Simba. Furaha ikiwazidi wana Simba. Inaonekana kama vile Simba wanatafuta zile 8 tena,
Team captain
kwamba kila goli ni kwa uwiano wa dakika 10.
jezi namba 22 mgongoni
Ndani ya dakika 30,
John Raphael Bocco
wazungu wanasema within 30 minutes, Simba wanapata magoli matatu.
anaipatia Simba bao la tatu.
Ile stylist ndio inaitwa tap, eh? Una tap in, eh? Isa Abu Shehe Messi wa Tanga. Abu Shehe babatiza. Bado piga tena Abu Shehe na kwenda nje. Amchunge kijana huyu zaidi. Kijana anayetumia zaidi mguu wa kulia lakini anapenda mguu wa kushoto lakini anapenda kutokea upande wa kulia. Umeingizwa ndani kule sasa kumtafuta Bernard Morrison. Morrison kaamua kutoka nje kwanza. Anaona ndani hapa elewele. Ameanza makeke yake. We Morrison wewe. Yeah. Chama. Chama anatumbukiza ndani kule. Gonga kichwa kile Bernard Morrison, mpira unakwenda nje. Imetolewa nje kwanza kwa Shomari. Shomari kaichopu ndani kule. Kaa uzuri anaondosha. Hassan Kibailo. Bado nafasi ile anaondosha kwenye mstari. Hussein Shabalala. Tafuta ndani kule, John Bocco ameupata ndani. Bocco bado. Bocco! Hat-trick! Hat-trick! Bocco anapiga hat-trick hapo uwanja Sheikh Amri Abeid. Ana muda mrefu kidogo hajafanya jambo hili. Hatimaye anachofanya ni kwenda tu kumuuliza refa atauchukua sasa hivi au baadaye.
Team captain
Aliupata akiwa na Mwangosi, akautuliza maridadi.
John Raphael Bocco
Akajitangulizia kama anapiga, akaacha ya pili, kipa kasogea mbele akapimwa urefu kwamba vazi linalomtosha angalau mita 3.5, koti na suruali vinamtosha.
anaipatia Coastal Union Simba Sports Club goli la nne.
Kwa misho wavuni mpira ule John Bocco. Maupoteza ule Rasto. Captain Kipemba. Dilunga ameiweka ndani. Oho! Mama we! Mawe! Ya msingi cha mno anachokitaka Bocco leo nini? Bocco shafunga tatu baba. Goal kick. Inavyoonekana leo Bocco ana jambo lake. Kuna waungwana hawa, sijui wamelipwa, wamependa kukaa pale au wamefanya jambo hivi. Mashabiki wa Simba wakiendelea kuburudika tu. Una wasiwasi gani? Una goli moja kila baada ya dakika 10. Pascal Wawa wa jina anaipiga ndefu kule. Morrison ameipata mingine na box. Morrison! BM3! BM3 Bernard Morrison anarejea kwa kishindo. Sasa inakuwa kila baada ya dakika 10 hivi kuna wastani wa goli moja kwa Simba.
Mchezaji
5. Coastal Union kabla mapumziko wanachezea mkono hapa.
jezi nambari 3 mgongoni
Amejitangulizia mwenyewe kwa kifua ile. Kipa karuka we.
Bernard Morrison
Lakini ikawa kama sungura kwenye kitabu cha Kiswahili shule ya msingi.
anaipatia Simba goli la tano.
Karuka tena karuka, lakini hakufikia.
Jezi nambari 3 mgongoni, Bernard Morrison
Magoli 5 kwa Simba.
anapatia Simba.
Wakiendelea hivi, narudia, wakiendelea hivi, sijitii unabii wala sijipi unabii, lakini Coastal wasiendelee hivi, maana huenda rekodi ya yale magoli 8 ya msimu uliopita ikavunjwa, sio tu ikafikiwa, ikavunjwa. Mpira ni mapumziko. Karibu kabumbu kwenye kipindi hiki cha pili.
Ametoka jezi namba 22 mgongoni, John Raphael Bocco.
Tukiendelea sasa, ni huu ni muda ambapo mabadiliko yakifanyika kwa haraka haraka. Bocco baada ya kuingia kambani mara tatu, mwalimu ameona inatosha, asije akamuumiza, kamtoa nje, na sasa kabumbu ndio hilo likiendelea. Ameingia Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, aje naye ajaribu chochote kitu, pengine anaweza akafanikiwa ama la, tutaona kwenye kipindi hiki cha pili. Abu Shehe amechezewa ndivyo sivyo na Mohamed Hussein, kaamua kuitupa mbali kwa Shomari Kapombe. Shomari anaingia ndani ya boksi. Shomari cheza, golikipa anaukamata ule.
Mchezaji jezi nambari 6 mgongoni,
Mwangosi anakwenda kwenye bench, beki wa kati anaingia Muhidin Hamis.
Peter Mwangosi, anaingia jezi namba 21 mgongoni, Muhidin Nduki.
Muhidin Hamis kijana wa under 20 na anataka kuingia ule, ndio kajiguza afisa sasa, anahesabu moja moja, offside. Mzee wa makorokoro Ibrahim Ajib Migomba, Ndemla, Dilunga, Hassan Dilunga atumbukiza ndani kwa Chama, vimegonga sigino. Chama! Mawe! Ndani ya dakika 60 magoli 6. Simba wakiendelea na ule wastani wa goli moja kwa dakika 10 bado unaendelea. Sheikh Amri Abeid jijini Arusha hapa. Dilunga aliweka kwa Chama, Chama kutaka kuwa mchoyo akampa Ibrahim Ajib Migomba, akamwambia goli nimelipa mgongo, chukua mwenyewe.
Coastal 0, Simba 6.
Angefanya nini Chama wakati goli analiona lote? Ni swala la kuchagua tu wapi mpira uende, akaona bora upeleke kushoto.
Simba anapata bao la 6.
Mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo hiyo na sasa kocha. Tumbukizwa ndefu ndani huku, anagonga kichwa kile. Ipi yake ilikuwa sawa sawa. Tumbukiza kule Shomari Kapombe. Ibrahim Ajibu akajitwisha ndoo ile. Kahata pamoja na Ibrahim Hame wanaingia.
Mchezaji jezi nambari 25
Joash Onyango anakwenda kupumzika.
Joyce Kahata
Anaingia Ibrahim Hame. Mmoja amevuka boda la Namanga, mwingine kavuka bahari ya Hindi.
wenyewe anatoka.
Wote wakakutana Dar es Salaam. Shomari Kapombe amewahi, amejitangulizia na sukumwe. Ile kadi anayo. Na kadi anayo ile. Kadi akidhibiti dhibiti kwamba Simba wasije wakafunga goli la 7 ndani ya dakika 70. Mangush kata tumbukiza ndani kule. Kauchelewa kidogo tu, ile ni kona. Paul David naye pia kaingia. Hansi Masudi kaamua kucheza na refa kidogo. Ni mpira ukimgonga refa anampa yule yule aliyokuwa nao. Panaanza Hansi Masudi msonga ndani ya box. Hansi piga chini chini huku. Kuna mtu wa Coastal Union kwa bahati mbaya kwao. Chama Mwakia Bernard Morrison. Morrison cheza golikipa anamtoka. Anauwa yule Chama, arudisha na kamata uzuri wakati huu. Bubakar Abbas, Jafari Kibailo. Dakika 75. Coastal wamepambana. Bado Simba anaongoza 6-0. Muhidini Hamisi, Abdul Nasser Sultan, Hafidhi Abdul Nasser pembeni kule kwa Muhidin Hamisi. Muhidin anaambia mbona hata mpiti.
Tumbukizwa ndani kule, amepanda mbele Kibailo, beki wa kulia huyu. Ameona kama wenzake hawaendi kufunga eh? Basi hivyo viongozi wa Simba wanaonekana pale, Try Again, Hans Poppe pia akionekana anafuatilia, Saidi Tuli, Humphrey, mashabiki wengine wengi tu wa Simba ambao wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali. Swala kama atakwenda kule Josh Nigeria hilo lingine, ila kwa hapa ndani ndani wamo. Erasto Ndemla, Kahata, Ndemla, Erasto Nyoni. Na kana combination ya Erasto na Ndemla pale katikati kwa leo imewalipa Simba. Chama ametanguliziwa. Bernard Morrison kama kaumia hivi akauacha. Hii ndio inaitwa sumbua. Bernard Morrison, Chama ingiziwa ndani, Shomari Chama tena. Taratibu taratibu kama hawaendi, kumbe ndo waenda hivyo. Kahata kazuri pembeni kule, kijana Muhidini Hamisi. Muhidini jaribu shuti la mbali, Muhidini ni kazuri. Simba kama anafanya mazoezi mechi ijayo. Kajitangulizia mwenyewe sasa Bernard Morrison ndani ya boksi, bado Morrison kwenda nje. Anaomba radhi kwa Ibrahim Ajibu kwa sababu alijitengenezea ile akadribble moja ndani ya boksi, lakini target yake ilikuwa sawa sawa. Pambana pambana, Abu Shehe anageuka na maridadi ile Isa Abu Shehe Messi wa Tanga, ingiza ndani nzuri sana ile. Paul David anarudisha chini zaidi da. Kurudisha nyuma tu tayari washapotea na Coastal Union. Goal kick kaiweka sasa kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Ibra ameweka ndani kule, mwamuzi anasemaje? Ni free kick wanapata Simba. Amewekwa chini Bernard Morrison na alikula ngwala
Coastal wanafanya mabadiliko, anatoka jezi namba 8 mgongoni
wakati Jafari Msumari anaingia kuchukua nafasi ya Messi wa Tanga Isa Abu Shehe.
Isa Bushiri, anaingia jezi namba 32.
Moja kwa moja free kick imekwenda kwenye nyavu, goli la saba imeenda moja kwa moja.
Jezi namba 32 Jafari.
Clatous Chota Chama anahakikisha ushindi wa Simba unakuwa ni wa wiki nzima,
Wakati huo huo Simba anaandika wiki.
kwamba Simba washerekee kuanzia leo mpaka Jumamosi ijayo. Moja kwa moja mpira ule umekwenda kwenye nyavu. Angefanya nini goalkeeper Abubakar Abbas bin Ibrahim
Mchezaji
wakati mabadiliko yanafanyika yale kuingia Msumari?
jezi namba 25
Msumari alipoingia akakutana na mpira, Msumari unaenda kwenye nyavu.
Francis Maba.
Bali upande huku kajitangulizia mwenyewe Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala anaingiza ndani nzuri maridadi namna gani Ibrahim Ajibu bado anautoa nje.
Tangazo maalum, tunaomba watu wote tubaki juu ya majukwaa,
Simba akienda kupata kona. Zimbwe Junior alitanguliza nzuri sana ndani ile, Ibrahim Ajibu akaupiga katika hali ndiyo sio.
tutokee ile milango ambayo tuliingilia.
Gongo kisigino kile Shomari Kapombe. Shomari anaingiza ndani kule namna gani Zimbwe Junior ile goal kick. Alipata nafasi nyingine tena hapa Zimbwe Junior. Leo bahati haikuwa kwake, asiwahi mpira ule. Hassan Kibailo ameingia katikati, Hans Masudi pengine kabadilishana na mtu. Mtenje Albano rudishiwa tena Mtenje. Muhidini Hamisi, Hafidh Raizin, Abdul Nasr geuka nao Msumari, goal kick. Jaribu bwana mdogo Jafari Msumari akitafuta tafuta namba jana, mapandisho kutoka kikosi cha vijana cha Coastal Union akamshughuli. Naam, dakika 90 zimemalizika. Filimbi ya mwamuzi Hussein Athumani kutoka Katavi.
Juma Mgunda akiongea jambo na meneja wake,
Mchezo kati ya timu ya Coastal Union.
ikionekana amepambana zaidi kipindi cha pili akifungwa magoli mawili tu. Ndio hivyo, kabumbu limemalizika kwa mbali, Mlima Meru ukionekana. Na kutoka hapa jijini Arusha, Arachuga Pascal Kabombe na waga kutoka nyumbani hapa. Coastal Union 0 Simba Sports Club, wiki nzima taslim cash.